Kambi ya wakimbizi ya Tongogara iliyoko kusini mwa Zimbabwe ni makazi ya wakimbizi 16,000 hasa kutoka Burundi, Msumbiji, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Miti inapata faida juu inaleta mvua na inatupatia mwvuli na kinga vumbi.
Faida alizozitaja Mugisha Evarist, mtoto huyu mkimbizi kutoka Burundi, zisingepatikana kambini Tongogara kama si juhudi za vijana wakimbizi kupitia taasisi yao ya RCCA.
We started tree planting in 2020, and from 2020 to date, we've planted over 2,000 trees in the camp.
Eli Nshala Shikuna, mkimbizi kutoka DR Congo, anaeleza akisema kwamba walianza kupanda miti mwaka 2020 na kuanzia mwaka huo hadi sasa wamepanda miti zaidi ya 2,000 kambini.
This has brought up a huge impact because we've seen that the responsibility that over 2,000 trees camp brought up a impact because we've seen that the responsibility that the community now has towards protecting that tree is a bit improved.
Hili limeleta mabadiliko makubwa kwa sababu wameona kwamba jukumu ambalo jamii sasa inalo la kulinda miti limekuwa bora zaidi. Jene Muhimunda, yeye ni mkimbizi kutoka Rwanda, mshiriki wa harakati hizi za utunzaji mazingira kambini, ana matumaini makubwa na hatua walioichukua.
I hope to see more trees.
Natumai kuona miti zaidi.
I hope to see
Natumai kuona watu wanachukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabianchi.
that people are acting towards climate change.